Jengo haya madarasa mawili, ofisi na matundu ya choo, kwa fedha iliyobaki hawamalizi. Sasa mkurugenzi, angalia namna gani mnaweza mkaangalia jengo hili likaisha, kwa sababu mimi sitokubali fedha yetu ya TASAF inayoletwa kwa ajili ya ni hitaji la wananchi maeneo haya kusaidia ziweze kuishia katikati. Itakuwa ni fedha tumechezea, bora tungepeleka maeneo mengine. Zahanati tunajenga kwa milioni 50, unajua mkurugenzi. Sasa hii ni 76 toto, 66 ya ujenzi. Ambao bora hitaji lingeenda kwenye shughuli nyingine. Kiukweli hapa inabidi mkurugenzi uweke macho sana, kwa sababu 39 hata kwa mtu ambaye si fundi humalizi. Labda bati ukachukue galagaja sijui za wapi, lakini kwa bati ambayo ni standard inatakiwa geji 28 hapa huwezi kumaliza. Kwa hiyo inanipelekea kusema hapa kulikuwa kuna usimamizi mbovu na kutoshauri vizuri katika ujenzi huu. Usimamizi mbovu na kutowashauri vizuri. Injinia yuko wapi wa halmashauri? Hakushauri vizuri. Kuanzia kwenye msingi mpaka kufika juu, injinia fundi si mlaumu, kazi yake kujenga anavyoelekezwa. Sasa ilitakiwa angalie injinia, aangalie au technician aliyokuwepo aangalie kwa hela iliyokuwepo vis-a-vis anachokijenga. Hapa sasa ni mkurugenzi team up na watu wa TASAF sijui nani, muone namna gani jengo hili mna rescue ili liweze kuisha. Lakini hivi kwa milioni 39 tunadanganyana. Na mimi sitokubali. Nachelea kumwambia TAKUKURU aje kukagua. Nasubiri tuone huko mwisho. Tuone huko mwisho huko kwamba kutaisha. Na uzuri hapa Muheza si barabarani. Sasa tunapita tunaenda hata Tanga. Tutakuja kuangalia madarasa yameisha au hela imechezewa. Na hatuwezi kukubali fedha ikachezewa. Kwa mimi naomba mkurugenzi DC iangalieni. Iongezee thamani. Yaani kidogo tunachokipokea kiweze kwenda mbali. Ndio kuongezea thamani fedha. Sio kwa sababu ipo unaiona mara ya kwanza ipo imejaa, basi unatoa unatoa unatoa, utakuja kukwama sehemu. Ni kuangalia, kupiga hesabu, hapa pana slope hivi, twende vipi, haya shusha hivi, iende hivi. Basi kwa sababu na mashaka, hata mimi nina mashaka kama 39 itamaliza kila kitu. Hapa mpaka itakuwa mpaka dawati. Naona 39 iliyobaki. Madirisha. Hapa mheshimiwa diwani, na kuhakikishia umalizi.